Lakini wachezaji wetu hawakuwa na uzoefu mkubwa katika level ya kugombea kwenda kombe la dunia. Unajua, kwa hatua ya leo tuliopo ilikuwa ni hatua moja kabla ya kwenda kucheza kombe la dunia, kwa maana ukifuzu hapa kwenye makundi unakwenda kwenye mtoano, tunasema ngumi jiwe, ambao moja kwa moja itakufanya ukakabiliane na Messi, ukakabiliane na wachezaji wengine. Kwa hiyo sisi hatukujiandaa vizuri kutokana na level ya michuano ilivyo. Na kitu kingine ambacho kinaweza kuwa kimechangia ni pattern ya kucheza. Kwa mfano opponent wetu walikuwa wako slow, wamepumzisha game wakiwa wanawinda kutoka dakika ya kwanza, angalau waende kwenye sare, watafute waugawe muda wa dakika 90 kwa matukio tofauti. Ya kwanza ni kuhakikisha hawafungwi mpaka half time. Ya pili, baada ya kuingia half time watafute goli moja au walazimishe wasipoteze mchezo kwa maana moja au nyingine. Lakini timu yetu tuliona timu nzima ilikuwa na papara kwa sababu ya kutoconvert zile nafasi ambazo walizitengeneza. Kwenye level ya World Cup, hii ni level kubwa sana. Kama tungefanikiwa leo, huyu Messi tunayemuona, huyu Cristiano Ronaldo na wengine tungeenda kucheza nao. Sasa huwezi kujiandaa kimasihara unaenda kucheza game kubwa kama ile. Kwa hiyo itakiwa wachezaji pia kujitoa, kwa maana individuality, kwamba mchezaji una kitu cha kuofa timu, pambania kwa maana ya taifa lako, kwa sababu vitu vya mwalimu vimeshindikana. Lakini pia time frame ya timu kukaa kempu na kuja kuwajibika kwenye michuano mikubwa kama hii, kwa kweli ilikuwa vitu viwili tofauti sana. Hawa wachezaji tuliowaona kwa upande wa Benin ni wana exposure ya kucheza Ulaya kwenye mataifa mbalimbali, kuwa collect na kucheza kwa ku implement mbinu ya kucheza kwao inakuwa ni rahisi sana, kwa sababu wanacheza kimataifa zaidi. Sasa sisi kwetu unaweza kuona wachezaji wa kimataifa wanaweza kuwa labda wanne, bwana mdogo Dismas, si ndivyo, Novatus Dismas, unamkuta Msuva, unamkuta mtu kama Samatta, lakini the rest ambao ndio kundi kubwa hawana exposure ya kucheza nje. Match tension ni kitu kingine katika mchezo wa mpira wa miguu, kwa maana hofu ya mchezo. Moja ya vitu ambavyo hatujafanikiwa, utachukua mfano mafullback wetu leo walikuwa wanaingia hofu fulani, ni kutokana na kutokucheza mechi nyingi za kimataifa. Ni kitu ambacho kiko wazi.
Umesema kwamba hatukuwa na papara ilikuwa kubwa sana licha kutengeneza nafasi, lakini baadaye tulimwona mwalimu alikuwa akitumia sana kupiga mpira mirefu licha kuwa wale ni warefu zaidi yetu sisi.
Yeah. Yes.
Unahisi mwalimu kitu gani alichokuwa amekiona mpaka akaamua kupiga mpira mirefu?
Ya, kwanza nianzie nyuma hapo, kuna wakati walikuwa wanapiga kona fupi, nikajua ni maagizo ya mwalimu kwamba wapige kona fupi kwa sababu kama tutapiga kona ndefu na wao ni warefu watawini mipira ya vichwa, aerial balls zitakuwa za kwao. Lakini tunakuja kwenye matumizi ya cross kwamba timu ilikuwa inataka kucheza pembeni, kwa maana kucheza wide, then wapige cross ambapo bado watu wale ni warefu vile vile. Sasa sijui tulikuwa tunakumbushana wakati wa dead ball situation au wakati wote wa opening game, kwa sababu huwezi ukawaepuka wapinzani kwa kupiga mipira ya chini, then inakuja unapata nafasi ya kupiga cross unaipiga juu. Obviously watawini wao aerial balls zote, na kitu ambacho kilikwenda kimetokea. Sasa kwa kujibu swali lako nikwambie kwamba moja ya tatizo ambalo limechangia kwetu, inawezekana kuna hofu ya wachezaji wanaoitwa timu ya taifa dhidi ya mwalimu. Hao aishi katika maisha ya urafiki ambao mchezaji anaweza kujiongeza au akajaribu kitu kipya ndani ya game. All the time anataka kucheza kwenye principle, kwenye syllabus ya mwalimu, ndio imekuja kusababisha vitu kama hivi. Kwenye mchezo wa mpira wa miguu kuna muda unaruhusiwa, wewe unafahamu una uwezo wa kitu fulani, kitumie, kiconnect na timu tupate matokeo. Nilikuwa naona kwenye match interpretation kulikuwa kuna mashaka kidogo kwamba sasa hivi nimepiga pasi zangu mbili upande wa kushoto hazijakwenda, nimepiga mbili upande wa kulia hazijakwenda, nifanye nini kama mchezaji? Unakuta mchezaji ameshikwa na ukakasi, anashindwa kufanya maamuzi. Ile ni kutokana na kutokuwa huru, anaogopa mwalimu baadaye kwenye postmortem au kwenye match analysis atamgusa kwamba wewe umekosea, hujatimiza wajibu wangu. Kwa hiyo inawezekana kuna hofu au kuna tabaka kubwa kutoka kwa walimu na wachezaji wanaofanya kazi.
Kwenye sabu ambazo zimefanyika zimeonekana kuleta nguvu. Nadhani kuna kitu gani ambacho kingefanyika kwa wachezaji hao ambao wameingia kipindi cha pili wameongeza nguvu kwenye ushambuliaji?
Ya, kwanza niseme katika mchezo wa mpira wa miguu, kama mimi nimeanza namba 9, nikifanyiwa sabu yule anayoingia kwenye nafasi yangu anakwenda kuendeleza mazuri nilokuwa nikiyafanya na kuepuka udhaifu au mabaya nilokuwa nikiyatenda, kwa sababu hawa walioingia nao wameingia wamechangamsha timu vizuri. Kwa mfano Dennis Kibu kwa nafasi yake, lakini pia bwana mdogo Abdul Sopu alikuwa ni mtu ambao amekwenda kubadilisha atmosphere ya uwanja. Sasa bado kuna wachezaji wakubwa pale ndani wawili, unamkuta kuna Msuva, kuna Samatta. Bado akili ya wachezaji hawa ni kwamba kila mpira nitakaopora sina wajibu wa moja kwa moja kujaribu mimi, ni lazima nimchezeshe mchezaji mkubwa nilionao. Kwa hiyo tunasema kunapocheza wachezaji wadogo na wakubwa, wale wakubwa kuna uwezekano mkubwa wakawameza wale wadogo. Tungeweza tukapata kitu zaidi ya kile ambacho tumekipata kutoka kwenye hii substitute.
Sawa, tumeona sababu ya Kibwana Shomari.
Naam.
Watu wengi walishangaa kwa nini mwalimu kaamua kumtoa fullback na kumuingiza fullback wakati bado alikuwa anahitaji kutafuta nafasi ya kufunga. Hii imekaaje sababu hii?
Ya, labda niseme nami ni mwalimu katika level fulani na ninapenda kujifunza kwa walimu wengine waliotangulia. Kwa mfano Kim kwenye sabu hii niseme ukweli sijapata Rhythm ile sijapata, sikuelewa alitaka kitu gani kutoka kwa bwana mdogo Kibwana ukimbadilisha kutoka kwa Israel Mwenda. Maana yake ni kwamba huwa kuna riski kubwa ya kumbadilisha mlinzi moja kwa moja kwa mlinzi mwingine, kwa sababu tempo ya uwanja yeye anaingia hajaifikia, kwa sababu tunapocheza mpira kuna kitu tunaita heartbeat, kwa maana mapigo ya moyo ambao yanasababisha mzunguko wa damu utakao kukomandi wewe kufanya vitendo vya mpira wa miguu kwa kiwepesi. Unapoingia sabu ukawa na makosa kwenye safu ya ulinzi, moja kwa moja gharama yake inakwenda kutokea kuwa kubwa sana. Kwa hiyo kwangu mimi haikuwa best option kumuingiza mchezaji yule. Ndio bado wengi wanahusianisha maisha aliyoishi nao labda katika under 17 kama unakumbuka kwamba amewapa nafasi ya kuonekana zaidi, lakini kama unawapa nafasi ya kuonekana zaidi sio wakati mwafaka, kwa sababu leo tulikuwa tunatafuta qualify tukacheze against Messi, tukacheze against Cristiano Ronaldo wakati wa kombe la dunia.
Kelele zimeendelea kwa Mbwana Ali Samatta kuonekana kucheza chini ya kiwango na Simon Msuva kucheza kwenye kiwango ambacho watu wanakitegemea. Hii imekaaje mwalimu?
Ya bado siamini kwamba wanacheza chini ya kiwango kwa makusudi, lakini tunashindwa kuwatofautisha quality sehemu wanazocheza quality ya wachezaji wenzao. Kwa mfano kule anapocheza Mbwana Samatta anaweza akawa yeye ana uwezo wa 70%, anayemfuatia kwenye timu ana uwezo wa 69%. Yupo mtu mwenye 72, yupo mtu mwenye 75. Lakini unapokuja national team kama hivi, yeye anaweza akawa na uwezo wa 65%, anayemfuatia ndani ya timu ana uwezo wa 50%. Hamwezi kufanya kazi ya pamoja. Kwa hiyo obviously ataonekana yeye amecheza chini ya kiwango.
Sababu ya Lusajo ilileta tena tafrani kwa mashabiki wengi hawakuelewa kwa nini mwalimu kamuingiza Lusajo kumtoa John Bocco.
Naam. Ya, kuna muda tunatakiwa tukubaliane, kuna kitu tunaita professionalism, utaalamu au expertism, kwamba mwalimu ndio mtaalamu na ndio maana lawama zinakwenda kwake endapo timu haijapata matokeo. Yeye wakati anafanya substitute alikuwa kuna kitu anakihitaji kwa mchezaji akakiongeze ndani kwa wale ambao walikuwa wamekitoa, labda uwezo wao umekwenda chini, sasa waongee, aende akaongeze kitu. Sasa kama mchezaji binafsi hajaperform, bado lawama zinakwenda kwa mwalimu, lakini mimi naamini alikuwa na technical reason kwa nini anamuingiza Lusajo, na Lusajo tumemwona national team hasa kule walivyocheza Kongo, alikuwa kwenye kiwango kizuri sana, na kwa aina mabeki hao waliokuwa wanakabana nao ni wakubwa wa maumbo, pia kulikuwa kunahitaji mchezaji mrefu kama yeye ambaye angeweza kutoa mchango. Kwa hiyo kwangu mimi kwenye sababu ya Lusajo sina maoni yote zaidi ya kuona kwamba ilikuwa ni sahihi mwalimu kufanya yale.
Tuna nafasi kubwa. Tuna nafasi kubwa ya kuepuka.
Naam, ya kufuzu. Ya, to be honest, wanasema msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Bado leo tumeriski nafasi yetu ya kufuzu. Kwa leo inakuwa ngumu kwa sababu huyu kama atatufunga kwao atakuwa amechukua pointi 4. Mimi na wewe hatuwezi tukawa tunagombea kitu alafu tuna pointi 6 tunaziwania, mimi nikawini 4 alafu bado nikaenda mimi. Ni agharabu sana. Kwa hiyo to be honest, yes, siamini kama tutashinda.